Naam, asante kwa wale wote ambao mmeamua kukaa na sisi. Hii ni Talent TV. Of course tumekuwa tukikusogeza updating za michezo na burudani. Uko nami Ali Swaleh, pia ukiniita Ali Mshana utakuwa hujakosea. Lakini pia niko na Mo Salum, mmoja kati ya watu ambao pia mmekuwa mkiwatazama hapa. Mo, vipi?
Da, safi tu.
Mambo ni aje?
Shukuru Mungu aenda vizuri.
E bwana, tunakutana tena kupitia hapa Talent TV na tuweze kuyadadavua mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye soka letu, lakini pia kimataifa. Au vipi?
Sasa
Karibu. Lakini pia nikukumbushe wewe ambaye unatutazama sasa hivi, unaweza kuachia ujumbe wako mfupi hapo chini tufahamu kwamba wewe unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Tukienda kwenye mada yetu moja kwa moja ni kwamba tunafahamu kwamba timu kubwa hapa nchini Tanzania, nikimzungumzia Dar es Salaam Young Africans, lakini pia na Simba Sport Club ni timu ambazo zimefuzu kwenye michuano ya kimataifa. Yanga akiwa ni shirikisho, Simba akiwa ni tuite hivyo hivyo klabu bingwa, sio Mo? Kwanza tuseme shukrani kwa timu zetu ni mbili, ambapo faida inakuwa ni timu nne sasa zitatuwakilisha huko katika msimu ujao.
msimu ujao.
Ni kitu gani ambacho ulikitazama ama ukiona mpaka kufikia hapa kwenye robo fainali kwenye timu zote? Tukianza na Yanga. Yanga imeonekana kuwa bora sana tofauti na jinsi ambavyo watu walifikiria. Hii wewe umeitazama vipi?
Kikubwa nadhani Yanga alichofanikiwa ni kwamba maandalizi, kwanza maandalizi waliojiandaa na lengo lao kubwa sana liliweka kwenye shirikisho.
Ndio. Okay.
Sio kama kwenye ligi walikuwa hawajaweka malengo, wameweka malengo, ila target kubwa ilikuwa ni kwenye shirikisho kuvuka kuingia kwenye knockout.
Okay.
Na kweli hicho alikifanya, japokuwa mechi za mwanzo mwanzo kidogo kulikuwa na mashaka.
Ndio.
Mechi za mwanzo unajua Yanga alikuwa anacheza kama kwa pressure fulani ile, kama mechi aliyocheza na wale nani wale wa Sudani wale.
Sawa. Wa Sudan.
Mechi ya kwanza alikuwa naona imechukua muda mpaka yani imechukua dakika 45 kuja kupata za kwanza kuisha, zile za pili wanaanza kupata magoli.
Yeah.
Yaani kwamba ilikuwa ni pressure.
Okay.
Baada ya pale nadhani tuliona alipoingia na kitu akifanya hadi kadri mechi wanavyozidi kucheza wanazidi kubadilika kitu fulani yani.
Ndio.
Tumeona maandalizi.
Sawa sawa.
Naona sasa hivi kidogo wamekuwa kwenye hali fulani, yani wamekuwa kwenye hali nzuri.
Maandalizi Okay, labda tunaweza tukasema wapinzani anamaliza kundi akiwa analiongoza Yanga eh?
Ndio, yeah, point 13.
Yanga ndo anaongoza kundi na point 13. Tunaweza tukasema labda wapinzani ambao wamekutana nao ilikuwa ni kipimo sahihi kwake.
Kwa pinzani walikutana nao sawa, inawezekana kwa kipimo sahihi au isiwe kipimo sahihi.
Okay.
Kwa sababu tumeona katika kundi lake Yanga ana pointi 13, anamfuatia naye ana pointi naye 13.
Ndio.
Ina maana pale tofauti yake ni kwenye magoli, japokuwa timu zile kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba timu kutana nazo ni dhaifu, ni dhaifu. Ukishafika kwenye hatua ya group stage hakuna timu rahisi.
Hakuna timu rahisi.
Timu ni ngumu.
Ndio.
Unakuwa unapozidi na ile kila hatua unapozidi kwenda ni timu zinazidi kuwa ngumu.
Unakuta ndio.
Ina maana Yanga tunakuwa watu anaenda kukutana nao huko baada ya hatua hii ya kupita kwenye robo finali. Tunaona watu ambaye anaweza kukutana nao.
Okay.
Kuna Pyramid, kuna Al Ahly
Yes. Ndio, Alja.
na nani si na Rivers, kitu kama hicho.
Yeah.
Anaweza kukutana. Hamna mechi nyepesi hapo, ni mechi ni ngumu. Kwa hiyo ina maana inaweza ikawa kipimo isiwe kipimo vile vile.
Okay.
Tutaona mechi inayokuja baada ya tutataka kwanza alipangiwa ni nani na mechi itakuwaje.
Tukisalia hapo hapo Yanga kwenye usajili ambao umekuwa sasa akisifika engineer ambaye ni rais wa Yanga, usajili ambao aliufanya, au sio? Kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema umezaa matunda kwa asilimia ngapi kwenye Yanga pale?
Naweza kusema amezaa matunda kama asilimia 80 au 85 hivi.
Kwa nini hizo?
Kwa sababu tunaona watu walioleta, kuna baadhi wameperform vizuri, lakini kuna baadhi mpira umekataa, na ndio mchezo wa mpira ndio ulivyo.
Ndio.
Sawa.
Sawa sawa.
Kuna baadhi tumeona kabisa mpaka kabisa wamepotea.
Okay.
Kama kuna wachezaji wanacheza lakini naona wanacheza lakini watu hawakuridhika nao.
Okay.
Ukimwangalia Kisinda, sio Kisinda yule aliondoka msimu ule aliondokaga mara mwisho ile.
Ndio. Ndio.
Kisinda kwa tofauti, matarajio na watu wamekuwa tofauti. Ukimwangalia kasajiliwa nani? Alisajiliwa Ngushi, mpaka sasa hivi haeleweki, Ngushi kapotea.
Ndio. Anya. Ndio.
Huyu Morocco naye anacheza lakini tunaona yani kwamba siku anaweza kukupa kitu kizuri, siku akakupa kitu kibaya.
Japokuwa kina ndio. Ndio.
Morrison yule pale tunaona naye Morrison.
Okay.
Yaani kuna siku anakuwa serious, kuna siku anafanya vitu ambavyo anazingua mtu anataka anaweza taka ingia sababu kajiuliza kwa nini kaingia sababu.
Kwa nini kaingia? Okay.
Ila siku anaweza kaingia akakupa kitu ukasema da kweli kaja kukupa kitu.
Okay.
Ila kuna watu ambao wamefanya vizuri, naona akina nani wale akina Aziz Ki, naona kabisa wamefanya kitu hapo.
Stefan.
Na kwamba inaweza kuwa kwenye asilimia 80 au 85, sio kabisa asilimia zote amefanyia asilimia zote hapa.
Sio. Okay, sawa.
Na safari bado ndefu hii.
Safari bado ni ndefu. Na labda ni kitu gani ambacho tunaweza tukawashauri Yanga wakifanye kuelekea hatua hiyo ya robo fainali, kuanzia kwenye technical na vitu vingine?
Yaani kwa ushauri kwa Yanga Inatakiwa makini sana mechi za ugenini.
Okay.
Yani kwamba mechi za ugenini wawe makini. Unajua bwana, mechi za Afrika hizi mtu nyumbani.
Nyumbani.
Unaweza nyumbani kwako unaweza ukafungwa, ila asilimia kubwa sana mtu anamaliza mechi kwa nyumbani kwake.
Ndio.
Na anahisi hatua inayokuja hii Yanga hii anaongoza kundi, ina maana mechi yeye ana asilimia kubwa ya kuanzia ugenini, ya kumalizia nyumbani, kwa sababu yeye ndio top kwenye kundi.
Ya kuanzia ugenini, ya kumalizia nyumbani. Yeah.
Kwa ina maana yeye ataanzia ugenini, atakuja kumalizia nyumbani.
Okay.
Kwa ina maana anatakiwa yani kwamba mwanga wake kupita katika timu zile ambazo zile ambazo Yanga anaweza kukutana nazo. Japo watasema wanaweza kuziona kama dhaifu, lakini zile sio dhaifu.
Sawa.
Ina maana pale yoyote katika zile itakayopangiwa akishindwa kujishikilia ugenini, akakubali kufunga goli nyingi,
Ndio. Kuna changamoto kidogo.
huko nyumbani itakuwa au kwamba eti ategemee kule bwana, ategemee kwamba nyumbani, kwa mfano eti kule bwana, huyu sikani, kwa mfano kule nimechukua sare au nimefungwa kule, ninge nyumbani kufanya hivi, yani asitegemee kwa wale pale wale wanaweza kufanya kitu chochote.
Okay.
Mechi ngumu hizo.
Sawa. Na kwa upande wa Simba je? Tumetazama upande wa Yanga. Simba nao tumewaona kidogo kama zile mechi ya kushinda ugenini na nyumbani dhidi ya ni Vipers, Vipers kidogo ndo mechi ambazo ziliwainua Simba mpaka matumaini yakarudi. Licha ya kwamba alikuja kuhakikisha kuingia hatua ya robo fainali kwa jumla ya magoli 7 yale na kuishia nafasi ya pili.
Ndio.
Changamoto ambayo umeiona inaweza kuwa gharimu Simba huko anakoelekea ni wapi, labda madhaifu ile yatazama mechi za ugenini?
Mechi za ugenini. Mechi za ugenini. Unajua Simba sasa anacheza. Simba sio kama kikosi chake kwamba asilimia kubwa ni kwamba yani Simba anaweza wanacheza ila kwa mashindano nilichogundua kwangu mimi, lakini nilichogundua Simba kabingwa anacheza, yani kwamba utofauti unaonyesha kwenye uzoefu.
Okay.
Wachezaji wale waliokuwepo wengi kwamba yani unajua unaweza kuna vitu viwili. Unaweza kuzungumzia uzoefu, mtu anaweza kukwambia uzoefu kwani Yanga kuna wachezaji wangapi hapo kimataifa?
Okay.
Je, kimataifa ukiacha uzoefu kimataifa, timu yenyewe. Unajua wewe unaweza ukatoka huko umecheza sana kimataifa. Lakini kwenye timu ambayo kwenye hatua ile pale kimataifa kidogo kuna hali fulani hivi ipo.
Okay.
Kwa ina maana mkija itakuwa nani?
Okay.
Ila timu unapomchukua hata mchezaji ambaye hajacheza kimataifa, hajacheza sana kimataifa, umpeleka timu ambayo ishazoea mashindano. Yaani sasa umchukue mchezaji kutoka labda Leicester City, hajacheza, afu mpeleke Real Madrid.
Ndio. Okay.
Umeona?
Na kwani
Afu au mchukue mchezaji kutoka Madrid ambaye kashazoea kuna nini, umchukue mpeleke Leicester City afu mpeleke kimataifa. Yaani kuna hali fulani kwenye timu nzima. Yaani hapo zungumzia timu. Sio kwa mmoja mmoja, kitimu ya timu nzima kwamba hali yao. Simba kitimu nzima washajua kimataifa wacheze vipi.
Okay.
Sio kama wanaenda kuwa na ubora kivile. Hapana, ila wanajua wacheze vipi kimataifa.
Sababu uzoefu pia wanao
Mechi ya mwisho Simba kafunga goli tatu zile.
3-1 na
Tumeona kafungwa tatu, lakini angalau kikosi chake kiweka. Kikosi kile kimewekwa kile cha yani kwamba wamechanganya changanya. Lakini kwa mpira aliocheza amefunga goli tatu, lakini kwa jinsi alivyocheza wana Simba wengi sana sio kama wanatoka pale na kulalamika, malalamiko hayakuwa mengi.
ndio
Yaani malalamiko hayakuwa mengi zaidi ya wanacholalamika kwa mchezaji kama Onyango vile.
Onyango.
Yaani lawama kubwa ndio kwa Onyango kwamba da Onyango, ina maana kama Onyango asingefanya makosa yale, yani singefungwa goli zote, yani kutoka hata sare, kwamba yani kwamba mtu mpaka anasema hivi kwamba asilimia kubwa wachezaji wamefanya vizuri.
Tusingefungwa goli zote hizo. Ndio. Okay.
Na japo na kikosi kile wamechanganya changanya, lakini watu wamefanya vizuri.
Wamefanya vizuri.
Na ndio maana imekuwa vile.
Sawa.
Ila kama ingekuwa vingine pale goli tatu zile zile tatu hata zingekuwa mbili yani. Kikosi cha kwanza imewekwa wamevunda, ukafanya hivi ukafanya hivi, haieleweki. Malalamiko yangekuwa mengi sana.
Sawa, na weza tu nikakukumbusha kwamba unaendelea kutufuatilia kupitia hapo Talent TV, na nikushukuru wewe ambaye pia unaendelea kuacha comment hapo. Sasa labda Mo, kwa upande wa Simba, kocha Robertino ama Roberto, ni kocha ambaye amekuja akaikuta timu bado ikiwa kwenye hali ngumu. Ni kitu gani ambacho anaweza labda akakiongeza ili aweze kumaintain hali ambayo anakutana nazo ugenini, lakini pia nyumbani, kwa sababu tunaona nyumbani ameshinda mechi mbili dhidi ya Vipers na dhidi ya Horoya, lakini pia alipoteza dhidi ya Raja na ameenda nje kapoteza dhidi ya Raja. Kitu gani ambacho labda kocha huyu anatakiwa akiongeze? Na kama unavyokumbuka aliweza kusema kwamba mimi nimeikuta Simba ikiwa bado sijafanya usajili, mimi nimekuta usajili ushafanyika. Inawezekana ilikuwa ni sehemu yake ya kujitetea ama kutetea kibarua chake. Nini ambacho kifanyike kwa kocha? Nini akifanye labda unachohisi kwa upande wako wewe?
Kwanza ukija kwa kocha yule, kocha alikuta timu sio kama ilikuwa kwenye hali mbaya hivi. Timu alikuta kidogo Mgunda alipomwachia Mgunda, yani Mgunda kamwachia kijiti kwa kwenye hali nzuri.
Ndio.
Timu inashinda goli. Alipokuja yeye, unajua bwana kila mwalimu akija na falsafa zake.
Ndio.
Sawa. Ina maana alipokuja yeye Kwa mtazamo wake yeye kuna vitu vipo tofauti.